Majina naitwa Catherine Festo, nafanya kazi taasisi ya AMDT, Agricultural Markets Development Trust, ambao kwa sasa tunajihusisha na mradi wa YEFFA unaodhaminiwa na watu wa AGRA chini ya Mastercard Foundation. Katika mradi huu AMDT ina jukumu la kufikia wakulima 28,000 Tanzania, ikiwemo wakulima 14,000 vijana pekee, ambao ndani yake tunatarajia kufikia 80% ya mabinti wa kike ambao ni kati ya miaka 18 mpaka miaka 35, ambao lengo letu kubwa ni kuwaunganisha na masoko ya kilimo katika zao zima la alizeti. Katika mradi huu tumejikita zaidi katika kuhamasisha uwezekano au kuboresha mifumo ya masoko katika zao hili la alizeti. Kwa hiyo tunaangalia kuanzia chini mchakato mzima wa uzalishaji wa alizeti inapoitwa mbegu mpaka sasa inapokuja kuwa malighafi kama mafuta ama mazao mengine ambayo yanatokana na zao la alizeti katika mikoa mitano ya Tanzania ikiwepo Singida, Dodoma, Manyara, Iringa na Morogoro. Lakini kipekee kwa sasa tuko mkoa wa Singida ambapo tumekuja kumtembelea ama kumuona mnufaikaji wetu mmoja anayefahamika kama kwa jina la Pascalina, ambao Pascalina tulimpa mafunzo ya ujasiriamali muda kidogo wa nyuma ambapo mradi ulianza, ambapo tulimfundisha mafunzo ya ujasiriamali na mbinu tofauti tofauti za yeye kujikwamua katika maisha yake ama katika kupitia kilimo anachokifanya.
Kwa majina naitwa Pascalina Joachim, nakaa kijiji cha Ugandi, kata ya Ugandi, wilaya Singida DC. Mimi ni mmoja wa mnufaika wa mradi wa YEFFA wa shirika la MDT linalodhaminiwa na AGRA. Mimi wakati bado sijakuwa hapa nilipo sasa hivi, nilikuwa kama tegemezi. Nilikuwa nakaa nasubiri ajira, ndo niliajiriwa kwenye duka la mfanyabiashara. Nilikuwa nategemea tu mshahara na najua kipato changu ndio mpaka nisubiri mshahara ndo nipate hela ya kujikimu katika mahitaji yangu. La baada ya kupata mafunzo, nilipata mafunzo mwezi wa 5, nikaangalia kama yale mafunzo yameniingia vizuri na kuna fursa ambazo nilizitambua kupitia mradi. Nikaangalia dukani kwa bosi wangu, kuna baadhi ya mahitaji ambayo hakuna. Nikaorganize na bosi, nikamwambia bosi, naomba nianze kufanya kitu fulani. Kitu chenyewe ambacho nilianza nacho, nilianza na mifuko. Nikaanza kuleta mifuko hii ya kinganja na mifuko ya kawaida. Nikaanza kuuza, nilikuwa nafanya kama majaribio. Nilianza na mifuko 10, nikawa nafanya kama majaribio, kweli na mimi ninaweza nikafanya hiyo kazi. Kweli nilivyofanya mara ya kwanza nikauza. Nilivyouza nikapata kipato. Ikanipa hamasa pia kuendelea na ile biashara ili kuendeleza mtaji zaidi. Maana pale niliona manufaa kwa sababu badala ya kusubiri ule mshahara ambao napewa na bosi, sasa nimeweza kuwa na kipato cha ziada ambacho unaweza kupata hata shida muda wowote, unaweza kujikimu kwa shida ndogo ndogo kabla ya kugusa mshahara wako. Sasa nashukuru kwa kweli huu mradi umetufumbua macho, hasa sisi wakina mama ambao tulikuwa tunategemea, unasubiri hela ya mtu mfukoni, unasubiri mshahara, yani umekaa huna lolote la kufanya lingine. Ila nashukuru sana huu mradi umetuwezesha tukufika mpaka hapa tulipo. La na ndoto ambazo tunategemea labda ni baadaye tuweze kukuza, tujitegemee wenyewe na tusimame sisi kwa miguu yetu miwili, sio kuwezeshwa tena. Sawa. Hii mifuko inasaidia ukiweka nafaka yako hapa. Ukiweka hii nafaka yako hapa, haina dawa, haina kemikali yoyote. Ukiweka nafaka yako itakuwa na usalama, hata ukifunga leo, hata ukiamua kutumia ile nafaka kwa kesho, haina madhara yoyote. Tofauti na hii mifuko mingine ya kawaida, ukiweka si dakika 2.